Nina furaha ya kukutana nanyi tena kwa mara ya pili. Kumbukumbu yangu inanipa 2010 nilipofika hapa Mombasa, nilitembelea markazi hii adhim, niliwatembelea wasimamizi wa markazi hii ambao ni nyinyi, na kujionea mengi ambayo masha Allah mnayafanya, na ikawa sababu kila ninapokwenda kwa wanawake muhadhara wowote, alhamdulillah, nilipokwenda Dubai katika muhadhara, kina mama pia waliomba muhadhara wao. Nitazungumza kile nitakachozungumza, lakini wanawake wa Markaz Muadh ibn Jabal lazima niwataje. Wa Omani vile vile waulizeni. Burundi, Rwanda, Mozambiki, Uganda, tukienda tunazungumzia namna gani wanawake hivi sasa wanavyowashinda hata wanaume katika mambo ya kheri. Kwa hivyo mimi napata fakhri kubwa na sharaf mimi kunifanya miongoni mwenu na muhadhiri mgeni mara kwa mara katika markazi hii. Leo hii nimewaletea zawadi moja tu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimewaletea hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Huraira na ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi nambari 1442. Al-Imamu Muslim ameipokea katika sahihi yake hadithi nambari 1100. Hadithi ambayo inatufahamisha ya kuwa watu wawili kila siku ya Mungu, kila siku watu wawili huombewa dua na malaika wawili. Na mimi naamini nyinyi kina mama wa Kiislamu mlioanzisha harakati hii ya kuweza masha Allah kwa uwezo wa Allah na kwa nia zenu njema ya kusimamisha ujenzi mkubwa wa jengo kama hili kubwa takriban yenye ghorofa 3, ikawa ni markaz inayoangalia na kuwalea mayatima na kuwasomesha. Na si hilo tu, bali pia mna fikra ya mbali sana na mnaona mbali. Hivi sasa mna plan sasa ya kuwa na majengo mengine ambayo yataweza kuwasaidia mkaweza kuendesha harakati zenu kwa namna moja au nyingine. Na mimi naamini kwa nia zenu njema kina mama wa Kiislamu wa Muadh ibn Jabal, wallahi mnaweza na mtafika mbali biidhnillahi taala. Pamoja na hii zawadi ni ya kwenu nyinyi, lakini naamini wanaotutazama ni wengi, watakaoangalia CD hizi ni wengi, na wao wapate ibra, mazingatio, mafundisho, hamasa na hata wivu kidogo katika kushindana katika masala ya kheri. Watu wawili wanaombewa dua, ndugu zangu, kila siku ya Allah, tokea dunia imeumbwa mpaka dunia itaondoka, malaika wawili min malaikati rrahman, katika malaika wa Allah jalla fi ula, wanateremka kila siku asubuhi, wanawaombea watu wawili. Mmoja anaombewa dua nzuri. Allah tujalie nyinyi kina mama wa Muadh na Waislamu wote tuingie katika dua hii nzuri. Na mmoja anaombewa dua mbaya ya kuangamizwa, na Allah tuepushe tusiwe katika wale wanaoangamizwa. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani, hakuna siku ambayo waja wanaamka asubuhi isipokuwa Allah anateremsha malaika wawili. Special kazi yao ni kuomba dua mbili. Huyu mmoja anamuombea kila ambaye ana nia njema, kila ambaye Anaumiza kichwa chake, vipi naweza na mimi nikasaidia Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Yaqulu ahaduhuma, malaika wa kwanza anasema, anaomba dua hii, Allahumma, ewe Allah, a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, kila anayetoa mali yake, nguvu yake, fikra zake, ilmu yake, kila aliyejitolea katika dini yako akatoa kila ambacho Allah amemruzuku, ya Rab, na kuomba mimi malaika wako mlipe maradufu ya kile alichokitoa. Fahanian lakum thumma hania, hongereni kina mama wa Muadh, hongereni kila anayependa kheri, hongera kila anayetoa sumni yake, shilingi yake, riali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hongera sana, na ujue wazi kabisa ya kuwa malaika anakuombea dua, kile ulichotoa Allah akupe mara mbili yake. Kama umetoa siku ya leo shilingi 100 katika mambo ya kheri, malaika anaomba ya Rabbi, mpe maradufu ya 100 aliyoitoa. Ukitoa 500 ukatoa 1000, kila utakachokitoa hautopoteza. Qur'an inasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hamtotanguliza khairi yoyote kwa ajili ya nafsi zenu, wallahi mtaikuta siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, katika hadithi iliyo sahihi anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema inna Allaha yurbi sadaqa hatta tasira kaljabali yawma alqiyama, Allah atalea, ataikuza sadaka ya mtu. Waweza kutoa shilingi ndogo kasema mimi ni dhaifu, mimi sina uwezo, kipato changu ni kidogo, uwezo wangu mimi natoa shilingi 100, natamani kama na 1000 ningetoa 1000. Usidharau 50 yako, usidharau shilingi 10 yako. Mtume Muhammad anasema ukitoa sadaka hata iwe ndogo vipi, Allah anahakikisha atailea siku hadi siku, ataikuza siku hadi siku. Umetoa ndogo kama koko la tende, umetoa ndogo kama sumni, kama mdudu mchungu, siku ya kiyama utaambiwa jabali lote hii ni sadaka yako uliyoitoa. Kina mama wa Kiislamu, mimi kama dai alhamdulillah, ambaye Allah amenijalia kuzunguka Afrika yote na nje ya Afrika, wallahi ninathibitisha na nimethibitisha Sheikh Islam kuwa shahidi, Sheikh Saleh Ibrahim kuwa shahidi, kila anayeniona awe shahidi. Wanawake wa Kiislamu sasa wana juhudi katika dini kuliko sisi wanaume, wallahi alazim. Hakuna pahala nimewahi kuenda kufanya muhadhara isipokuwa wamama na wao wanaomba muhadhara wao, na hakuna hall wala msikiti ambao umewahi kutosha kwa ajili ya wanawake. Tulipokwenda Mozambiki, msikiti umeshindwa kutosha, tumekaa nje. Pengine mshawahi kuona CD za Mozambiki. Tulipokwenda Oman, tulichanganyikiwa wanawake zaidi ya 5,000 kuliko wanaume. Holi za wanawake zimejaa, holi za msikiti umejaa, wanaomba mpaka nyumba za watu majirani. Projekta zilizowekwa hata 20 zinafika, kila mmoja aweze kuona shekha anavyoongea. Nikasema subhanallah, ni kweli waliookoa Uislamu zama za Mtume Muhammad alikuwa mwanamke, na wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad, mtu wa kwanza kabisa aliyemwamini Mtume Muhammad, akamuunga mkono Mtume Muhammad, akambeba Mtume Muhammad, akasimama naye bega kwa bega Mtume Muhammad ni mwanamke Khadija bintu Khuwailid, habibatu Rasulillah, kipenzi cha Mtume Muhammad. Mtume alimpenda, hakumuolea mpaka Khadija anakufa.
Subhanallah, wa kwanza kuamini alikuwa ni mwanamke. Wa kwanza kufa shahid katika dini hii zama za Mtume Muhammad alikuwa mwanamke. Mama yake Ammar ibn Yasir alikuwa akiitwa Sumayya. Ni mtu wa kwanza anakufa kwa ajili ya dini. Mtume anatoa machozi, anakuja anaona mwili wake maiti, makafiri wamemuua kiunyama, akatoa machozi akasema, sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, fanyeni subra enyi ala familia ya Yasir, hakika ahadi yenu mimi nawaahidi na wachukulia dhamana, siku ya kiyama mtaingia peponi. Wanawake wana juhudi katika dini. Kila unayemwona mwana wa chuoni katika ulimwengu huu, wallahi mchango mkubwa anaupata kwa mama yake na si kwa baba yake. Imam Shafi'i rahimahullah, imamu mkubwa sana. Ni nani aliyomfikisha pale alipofika? Alizaliwa akiwa yatima maskini. Mama yake alisimama naye akamsomesha mpaka amekuwa imam. Imam Ahmad ibn Hanbal naye ameishi yatima, baba amefariki siku nyingi, mama yake kamsimamia mpaka akaja kuwa imamu mkubwa sana. Halikadhalika tazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa akiwa yatima, hajawahi kumwona baba yake. Baba yake amefariki akiwa katika tumbo la mama yake. Mama amemlea katika tabia njema miaka 6 tu akafariki, akawa hana baba wala mama, lakini aliyomsaidia kufikia pale alipofikia mama yake Amina. Amina ummu nabiyina Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu kina mama, historia inaonyesha mkiamua mnaweza. Katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokimbizwa na makafiri akaenda akajificha katika Ghar Ath-Thawr, alikaa siku 3, buibui likatanda pale, kunguru anakuja anasema yuko hapa Muhammad. Abu Jahal anakuja na watu wake wanamchungulia hawamuoni. Mtume anamwambia Abu Bakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi. Ni nani alikuwa anampelekea chakula asubuhi, mchana, jioni? Mwanamke alikuwa. Mtume hakumwamini mwanaume hata mmoja ampelekee chakula. Amemteua Asma bint Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anha, ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakar, pia ni shemeji yake na Mtume Muhammad. Asma na Aisha ni ndugu. Wallahi alikuwa mjamzito mwezi wake wa 9, kila siku mara 3 anapanda katika jabali, anampelekea Mtume chakula, maji, kila kitu, anateremka akiwa mjamzito miezi 9. Wanawake wamefanya kazi kubwa sana katika Uislamu. Mashekhi inabidi ifike sehemu waeleze fadhila za wanawake na mchango wao na kheri zao katika Uislamu. Na si kila shekhe anaisimama anaeleza tu mapungufu ya wanawake. Naam, mapungufu yapo, hakuna aliyekamilika, hata sisi wanaume tuna mapungufu. Lakini ifike sehemu tusiwavunje moyo kina mama wa Kiislamu, tuwape moyo kina mama wa Kiislamu, tuwapongeze kina mama wa Kiislamu kwa juhudi mbalimbali wanazofanya. Al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ni madrasa bwana, na mama ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto, na mama pia anaweza kama mwalimu wa hata huyo mume. Khadija alimsaidia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mdogo ana miaka 25, Bibi Khadija na miaka 40. Anakwenda katika gharu Hira, anakwenda kumwabudu Allah kwa mila ya Nabii Ibrahim. Jibril alimtokea katika sura ya malaika. Jibril alayhi salam ndio balozi wa malaika, ndio kabiru umanai wahyi samaa, malaika mkubwa kuliko wote, ndio boss wa malaika, ndio kiongozi wa malaika. Mtume Muhammad amemwona live Jibril katika sura yake ya malaika mara mbili. Alimuona ndani ya gharu Hira na alimuona usiku wa Mi'raj. Anasema Jibril ana mabawa 600 kulia, ana mabawa 600 kushoto, akinyoosha mabawa yake atafunika dunia nzima.
Ndio mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja katika gharu Al-Hira akaingia katika sura ya malaika, yani wahid عنده 600 janah yamin wa shimal, ana mabawa kulia 600 kushoto 600, sura ya malaika mkubwa, lazima utaogopa wewe. Mtume akaogopa, akamshika, akamhag, akamfinya, anamwambia iqra, soma wewe Muhammad. Anasema ma ana biqari, mi yatima, sijawahi kwenda school, sijui kusoma wala kuandika, baba yangu mimi sijamuona, mama yangu amefariki nikiwa mdogo, sijui kusoma mimi, we nani unanitakia nini mimi? Anasema iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Sura ya kwanza kuteremshwa katika Qur'ani ni suratu Iqra ndani ya pango wa Hira. Mtume alipotoka pale amekimbia nyumbani kwake, khalas ameshakuwa ni khawaf, anaogopa, anatetemeka, anaona leo jini limeniingia, pengine subiani limeniingia, pengine makata limeniingia mimi. Hajawahi kuona kitu kama hicho. Anafika nyumbani anamkuta mke wake Bibi Khadija, anamwambia wallahi lan yukhziyaka Allah, tuliza presha, acha hofu, acha papara, wallahi wewe ni mwema, wallahi wewe hujawahi kusema uongo, wewe unajua silatul arham, hujakata ndugu zako, wewe watu wote wakusifu kwa tabia zako nzuri, wewe ni as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu, wallahi Allah hatokukhazi wewe, hautopata matatizo, tulia. Anamwambia mke wangu, lakini umemwona hilo jitu hilo? Sijawahi kuliona mimi, shetani kanifuate, sirudi tena katika pango Hira. Ghafla Jibril anarudi tena, anateremka na sura ya pili, ya ayyuhal muddathir qum faanzir wa rabbaka fakabbir. Sura ya pili inateremka, sema Khadija mke wangu huyu kanifuata mpaka nyumbani kwangu. Sasa balaa, Khadija hamuoni, lakini mtume anamuona. Tazama, mwanamke anampa mtume ushauri. Kuna watu wakwambia usimshauri mke wako bana, mwanamke atakushauri nini? Laiti mwanamke ingekuwa si muhimu, Allah angemuumba Adam peke yake tu, lakini Allah ameona Adam kama yeye hatoweza kufanya chochote, lazima awe anamsaidizi mkono wake wa kulia. Walidhalika wanawake Qur'ani inawaita alama miongoni mwa alama za Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama za Allah amekuumbieni wake. Nini hikma ya wake? Ili mupate kutulia nyinyi. Ukiona mtu hana mke, huyo atakuwa ni mapepe, huyo atakuwa hajatulia, huyo atakuwa na matatizo. Hata akiwa rais wa nchi ana mapungufu atakuwa. Falidhalik Mtume alikuwa akiwashauri wake zake katika yaumu Hudaybiyah, alipokwenda Makka kufanya umra, makafiri wakamzuia boda, wakaambia rejea nyumbani kwako, hakuna kufanya umra. Wakaingia katika mkataba wa Hudaybiyah, sharti la kwanza walimpa murudi leo mwaka huu hakuna kufanya haji. Mtume alikubali, aliwaambia masahaba, nyoeni nywele zenu turudi haji mwaka huu hatuendi, hatutaki amani ivunjike, hatutaki kumwaga damu, sisi bado madhaifu, tukubali masharti ya Makuraish, turudi nyumbani Madina. Masahaba wengine wakagoma, akasema ya Rasulullah, haiwezekani, tupambane nao, tupigane nao hawa watu. Mtume anasema nyoeni nywele zenu, masahaba wakakataa. Kaingia nyumbani kwake, anapasua kichwa, amekuwa na dhiki na tafasha, asema subhanallah, leo nawaamrisha hawanisikilizi, wana nini hawa leo wote wananiasi mimi mtume wa Allah. Mke wangu Ummu Salama ni shauri. Wewe kama humshauri mke wako, humshauri rafiki yako, utakuwa we feki ujue. Lazima mke wako ndo mshauri wako, ndo ubavu wako, ndo mshirika wako, na umfanye kuwa rafiki yako wa kwanza.
Na Mtume ndio maana akasema khairukum khairukum linisaihi wa ana khairukum linisai. Katika riwaya khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye anamfanyia, anamtendea uzuri mke wake, na mimi Muhammad ndio mbora wenu, waulizeni wake zangu ninavyoishi nao kwa ubora na kwa uwema na kwa ihsan ya hali ya juu. Ummu Salama anamwambia Rasulullah, usipate pressure, kakitako nitakuonyesha mimi, unataka ushauri wangu? Akamtia maji kwenye nywele zake, akamkata nywele zote. Mtume katoka, kichwa chake kinameremeta, akamnyoa kipara kichwa chote. Akamwambia, wakishakuona kiongozi umeshanyoa upara na watanyoa, toka sasa utoke nje. Akatoka Mtume hali ya kuwa ni hazini kwamba kwa nini hawataki kumsikiliza. Walipoona Mtume kanyoa nywele zake zote, wakaona vibaya na wakanyoa nywele zote wakarudi. Nani aliyemshauri Mtume? Nani aliyemwongoza Mtume? Ni mke wake Ummu Salama. Bibi Khadija anamwambia, ya Rasulullah, bado wamuona huyu? Akasema yupo, tena ananitisha huyu hapa, huyu ananiambia nenda kafikisha da'wa, qum fa andhir, amka, ya ayuha almudaththir. Maana yake nini? Ewe uliojifunika funika. Ya ayuha almuzammil, alijifunika na blanketi, maana yake anatetemeka kwa hofu, kaona kitu cha ajabu katika pango. Anaambiwa hakuna kujifunika bwana, amka, hakuna kulala. Sasa kuanzia leo uanzishe da'wa, fikisha Uislamu kwa watu wote. Khadija anasema mimi nitatoa interview ndogo, nitajua huyu malaika au shetani. Njoo Mtume. Akaja akaambia, hebu nilalie kwenye mguu wangu wa kulia. Kampakata kama nilalie. Mtume kafanya mguu wa mke wake kuwa ndo mto wake, akalala. Akaambia bado wamuona? Akasema bado yupo. Akasema njoo, geuka, njoo upande wa kushoto, nilalie tena upande wa kushoto, bado wamuona? Akasema namuona, bado yupo. Akasema natoa interview ya mwisho, ikhtibari ya mwisho, nitajua ni malaika au shetani, lakini sidhani kama shetani huyu. Akatoa hijab katika kichwa chake, akaacha nywele wazi, akamwambia bado wamuona? Akasema wallahi laqad ikhtafa, wallahi ghafla kapotea huyu bwana. Akasema huyu ni malaika na sio shetani. Tazama mchango wa mwanamke katika Uislamu. Bibi Khadija alipoona da'wa hivi hivi haiwezi kusaidia bila ya mali, na nataka usikie popote ulipo, ewe Muislam, uwe mwanaume, ewe Muislam, uwe mwanamke, Uislamu hivi sasa unakwenda kwa da'wa, kwa jitihada, kwa ikhlas, kwa tauhid na kwa ilmu na kwa mali pia. Pasi na mali msingeweza kujenga Markaz Muadh, pasi na pesa misikiti msingeweza kujenga, pasi na mali tusingeweza kufanya chochote. Bibi Khadija alikuwa tajiri, ndugu zangu, alikuwa tajiri. Aliolewa na wanaume wawili. Wa kwanza kafariki kamwachia mtoto mmoja, wa pili kafariki kamwachia watoto wawili, jumla akawa na watoto watatu. Wanaume wote wa Makka na Madina wanamposa, hataki, anasema wote wanafata mali yangu hawa. Alikuwa tajiri katika wafanyabiashara wakubwa. Alikwenda kwa Abu Talib, ami yake Mtume, anamwambia nataka nimpe kazi Muhammad, akishika biashara zangu huyu, mimi naamini pesa yangu itakuwa kubwa sana. Kuna kuapa. Wafanyabiashara wengi anapenda kuapa kwamba wallahi hii ni yenyewe original hii, wallahi. Ya akhi, mpaka useme wallahi? Wewe sema tu simu hiyo original khalas. Lazima ape wallahi, anatumia wallahi kuingiza pesa. Anamwambia Maisara, tusiape katika biashara na tueleze illa biashara yetu, biashara hii ina matatizo hii na hii, uzuri wake ni hivi. Anasema cha ajabu, nikiwa naye karibu jua hainiunguzi, nikiachana naye jua inaniunguza. Ghafla nikimtazama kuna mwamvuli unakuja, mawingu yanamfunika asipigwe na jua. Anampa ripoti Bibi Khadija juu ya huyu mtu wa ajabu sana. Ndio mwanzo wa Khadija kutamani aolewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, baada ya Mtume kupewa utume na akawa mume wake, Khadija alimkabidhi mali zote. Alisema tumia hii mali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Uislamu bila ya mali haiwezi kufanya chochote.
Alitoa mali yake, na ndio maana ni mwanamke pekee katika wake wa Mtume. Jibril kila akiteremka anamwambia ya Muhammad, assalamu yuqri'uka assalama wa yaqulu laka balligh assalama ila zawjatika Khadija. Allah kwanza anakusalimia wewe Mtume Muhammad, kisha Allah anakuambia salamu zake, salamu za Allah zimfikia Bibi Khadija. Kiumbe gani duniani ameshawahi kusalimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni Bibi Khadija, ni Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq. Na Jibril akiteremka anamwona Aisha, anamwambia Mtume, msalimie Aisha, najua hanioni mimi. Mtume anamwambia niko na Jibril hapa kulia, anakusalimia. Aisha anacheka, anasema wa alayhi salam, anamjibu salam Jibril. Lakini Khadija analetewa salam na Allah mwenyewe kwa kazi kubwa aliyofanya katika Uislamu, kumpa moyo Mtume, kumsupport Mtume, kumpa ushauri Mtume, kumpa nasaha Mtume, kumpa hata mali zake zote Mtume aweze kutumia katika Uislamu. Ni mwanamke ambaye aliteremka Jibril anamwambia ya Rasulallah, Allah anakwambia amemjengea nyumba ya ajabu Khadija peponi, nyumba ambayo haina shida, haina tabu, nyumba isiyokuwa na mfano. Hakuna mwanamke atakayekaa katika nyumba nzuri kama hiyo isipokuwa Bibi Khadija. Na ndio maana alipofariki Mtume alilia sana. Mwaka ule kaita Amul Huzn, huu ni mwaka wa huzna, kafiwa na mke wake Khadija. Kila akienda Makka hafikii kwenye hotel, hafikii kwenye guest house, anasema niwekeni hema langu mbele ya kaburi ya Khadija, nataka nimkumbuke mke wangu. Akiona marafiki wa Bibi Khadija wazee kabisa wakongwe wanatembea kwa mti, anasimama anawaamkia, anasema hadhihi kanat sadiqatu Khadija, alikuwa rafiki yake na mke wangu Khadija. Anavyompenda Khadija mpaka marafiki wa Khadija alikuwa akiwatukuza akiwaheshimu. Mpaka siku moja alikuja rafiki yake moja Khadija, bibi kizee, ashakuwa mtu mzima, amekuja nyumbani kwa Mtume kwa Aisha, anagonga hodi. Mtume akajua vile anavyogonga, akajua huu ugongaji umenikumbusha mbali sana. Asema huyu atakuwa fulani rafiki yake na mke wangu Khadija, wacha nimpokee mimi mwenyewe kwa heshima ya Khadija, nimfungulie mlango. Anampokea, anamfungulia mlango. Bibi kizee kabisa, anatembea amepinda mpaka mgongo, anatumia mguu wa tatu fimbo. Aisha akapatwa na wivu, akasema esh maana wewe unakwenda kumfungulia huyu mwanamke mlango, kwa nini wewe ukamfungulia, mimi sinipo? Mtume anamwambia huyu mtu mzima, bibi kizee huyu, alafu isitoshe huyu ni rafiki yake ni Khadija, amenikumbuka mimi mtume wake pia, alafu mimi namuheshimu kwa sababu Khadija mke wangu alikuwa anampenda katika marafiki zake, namjua mke wangu huyu alikuwa akimtaja kila siku. Aisha katoka pale kaenda kawauliza wanawake wengine, kwani Khadija alikuwa vipi? Mbona mtume amtaja sana Khadija, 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 Khadija? Huyu mwanamke anamtoa wazimu mtume. Akamuuliza alikuwa vipi? Wakamwambia hata hakuwa mweupe. Ala, Khadija alikuwa khadhrania, kumbe bwana alikuwa manake hakuwa mweupe, samrania alikuwa. Na alikuwa vipi yani uzuri wake? Akamwambia bwana alikuwa hivi, alikuwa hivi. Siku akamwambia Rasulullah, mimi nakushangaa sana, unamkumbuka bibi kizee wa Kiquraish kashakufa siku nyingi, mtu mwenyewe anifikia hata kwa upe mimi. Mimi mzuri kuliko yeye. Nimefanya research, nimeambiwa bwana mashavu yangu na mashavu yake tofauti. Anasema manake hadithi sahihi ndugu zangu. Mtume alifanya nini? Alikasirika, sura yake ilibadilika, macho yake yakawa mekundu, akamwambia stop Aisha, hapo hapo ukimtaja Khadija tena kwa ubaya utaona mimi na wewe. Khadija anasema ndio alionipokea baada ya Makuraish kunipiga mawe. Khadija, watu wote walininyima pesa zao zinisaidie kwenye dini, Khadija kanipa mali zote. Khadija ndio mwanamke alionizalia watoto 6. Hamwezi kumfikia Khadija, na Khadija ni mke wangu wa peponi. Allah anamjua, alikuwa akimsalimia Aisha, ukitaka radhi yangu nikupende, usimtaje tena Khadija kwa ubaya. Aisha anasema nimekoma toka siku hiyo. Ukitazama kwa nini mtume alimpenda Khadija, juhudi zake.
Na Aisha pia ana juhudi. Ukiacha Khadija, mtume aliyompenda baada ya Khadija ni Aisha, na yeye pia alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kina mama wake wa Mtume walikuwa wakifanya kheri wao wenyewe. Zainab alikuwa anatengeneza mkate wa mofa bila Mtume kujua, anatoa sadaka, anamficha mpaka Mtume asijue kwamba anatengeneza mikate anapelekea mayatima. Mpaka Mtume siku anakuja kugundua, anasema Allah kaniletea wahi, mke wangu atakayekufa hivi karibuni, yani baada ya mimi kufa tu, atakayenifuatia ni yule ambaye mkono wake ni mrefu kuliko wote. Nini maana mkono wake mrefu? Mkono wake mrefu kama mkia, mwenye kutoa, sio? Na Mtume anafariki, anayemfuata ni yule ambaye alikuwa akitoa sana. Allah anasema fastabiqul khairat, shindaneni katika khairi. Allah anasema falyatanafasil mutanafisun, na washindane wenye kushindana katika mambo ya khairi. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Fanyeni mbio, fanyeni haraka, mutafute pepo ya Allah ambayo upana wake, urefu wake sawa na mbingu na ardhi, pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Allah anaeleza sifa za wacha Mungu, anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra. Wacha Mungu ni wale ambao wanatoa mali zao, akiambiwa jambo la kheri hasiti, anatoa akiwa na shida, anatoa akiwa na raha. Baadhi ya watu hatoi sadaka, hatoi mchango wa dini mpaka furahi. Ikiwa na stress zake nyumbani, ana tafashi zake kumwambia toa, hatoi, ana hasira mpaka anakasirikia mpaka sadaka asitoi. Lakini Allah anasema akiwa hana, ana shida anatoa, ikiwa anayo anatoa, akiwa kwenye raha anatoa, kwenye shida anatoa. Wallahi ndugu zangu, wanawake wana jitihada, wanapenda da'wa, wanaitika katika da'wa. Hata nyinyi mliokuwa hapa naamini mko maelfu, wengine siwaoni, wamejificha katika sehemu mbalimbali, jengo halitoshi. Lakini wanawake wa Muadh wamefanya jambo ambalo wanawake wote duniani wanatakiwa kuiga. Allah anasema katika suratu At-Tauba, anasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nawaambie kila mmoja aonyeshe jitihada zake, aonyeshe kazi yake, kila mmoja aonyeshe na yeye amefanya nini katika dini ya Allah. Allah ataona jitihada zenu, Mtume Muhammad ataonyeshwa jitihada zenu, Waislamu wataona jitihada zenu. Na mimi ninasema jitihada ya wamama wa Muadh tumeona, na Allah aendelee kuwaongezea imani wafike mbali insha Allah. Na kumuiga mtu kwenye mambo ya kheri si vibaya. Hata wengine tunawashauri waige kitu kama hicho. Sasa hivi ukitaka kusaidia umma, weka marakis kama hizi. Chukua yatima mfundishe. Lakini wamchukua yatima unamweka kwenye nyumba, unampa kula, kunywa na mavazi tu peke yake. Alhamdulillah, ni kitu kikubwa sana. Lakini pia ilmu ni muhimu. Mwasomeshe hawa mayatima, mwahifadhishe Qur'an hawa mayatima. Insha Allah baadaye waje kuwa maimam katika misikiti ya Mombasa. Inshallah hawa wanawake mabinti wa mayatima ambao wako hapa Muadh, baadaye wao waje waendeleze hizi kheri ambazo zimeanzishwa na mama zao. Ndugu zangu, ma min yawmin yusbihu al-abdu fihi illa wa malakani yanzilani, hakuna siku ambayo waja wanaamka ndani yake isipokuwa malaika wawili wanateremka. Kazi yao ni kuomba dua tu. Yaqulu ahaduhuma, mmoja wao anasema ya Rab Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, kila aliyotoa pesa yake leo katika mambo ya kheri mpe mara mbili. Shetani bana ni mbaya sana. Ash-shaytanu ya'idukumul alfaqr, atakwambia usitoi bwana, sikukuu kesho kutwa watoto wako watakosa nguo ya sikukuu. Fikiria wewe mwenyewe huna akiba.
Mwambie akiba yangu ni ucha Mungu. Allah anasema watazawadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Chukueni akiba, chukueni zad, chukueni pocket money katika safari zenu za akhera. Hakika zawadi bora ni ucha Mungu. Kila kitu tutaacha, mavila, majumba tutaacha, familia tutaacha. Tazawad min at-tuqa fa innaka rahilu, kithirisha kufanya ucha Mungu, hakika yako msafiri. Iko siku utaondoka duniani bila ya wewe kujua siku gani unaondoka. Wasari' fil khairati fi man yusari'u, fanya haraka kufanya kheri, ungana na watu wa kheri, fanya mambo ya kheri. Famal malu wal ahluna illa wadai'u, mali na watoto ni amana. Wala budda min yawmin an turadda alwadai'u, iko siku amana itarejea kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mmoja ya wema waliopita Umar ibn Abdul Aziz, hata sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa fakir sana, alikuwa min ahli as-suffa. Baadaye Allah akampa uwezo kidogo Abu Huraira, alikuwa na mabinti wengi. Wanawake mabinti wenzao wanawaambia mitaani, baba yenu sasa hivi mashallah ana pesa, sasa vipi nyinyi mnatembea bila madhahabu? Mwambieni kununueni dhahabu baba yenu. Wakasema ya abi au ya abana, baba yetu, wasichana wenzetu watuambie nyinyi hamna dhahabu, hata hereni huna, unaishi kama uko porini bana, kama Mmasai, tununulie madhahabu. Akasema wajibuni, waambieni inna abi yakhafu lana dhahab min harri lahab. Allah, baba yetu anaogopa kutupa madhahabu kwa sababu isije baadaye ikabadilika ikawa ni moto kwetu. Wanawake wacha Mungu ni wale ambao wanatanguliza yale waliokuwa nayo. Mimi naamini kuna wanawake ambao abaya yake anayoivaa ni madola, hakubali kuvaa abaya ya dola 50 wala 100, ni aibu kwake. Kuna watu anavaa nguo ananunua dola 300 400, anavaa siku moja kwenye harusi. Harusi ya pili havai, kwamba aib, kwenye harusi fulani nimeonekana nimevaa, siwezi kuvaa tena kwenye harusi ya pili. Israf kubwa sana inafanywa na baadhi ya wanawake wa Kiislamu katika maharusi mbalimbali. Watu wanashindana kuvaa mavazi. Mwingine wallahi mcha Mungu anavaa vizuri kwa mstari wa kwanza kwenye mambo ya kheri, kwenye hall na wanawake anaongoza kuvaa vibaya. Yeye anakuambia kuna wabaya gani, tuko wanawake watupu sisi. Hakikisha unampa Allah kile ambacho unatumia kwenye mambo mengine. Unaambiwa leo toa mchango wako, shetani anakuambia shilingi 100 yatosha. Shetani yule yule ukienda kwenye mall akwambia viatu vizuri ba dola 100 si kitu bwana, mu ghali alek, dola 100 si ghali kwako, wewe vaa tu. Kwenye mambo ya Mungu akwambie mu ghali alek, atakwambia kwenye mambo ya Mungu watoto kesho wafunguliwe skuli, ujue watoto wako hawana akiba, waachie akiba. Ndugu zangu, Mtume siku moja aliwauliza masahaba, nani katika nyinyi anapenda mali yake mwenyewe au mali ya kurithi? Wakasema kila mmoja anapenda mwenyewe achume mali yake, isiwe mali kapewa na mtu. Akasema basi mali yako ya ukweli na ya haki ni kile ambacho umekitanguliza mbele ya Allah. Leo ukifariki, madhahabu utakaoacha kwenye masanduku si ya kwako tena, ujue watagawana watoto wako. Tena pengine waweza kuuana, waweza kupelekana kotini kwa sababu ya kugombea dhahabu ile na zile nguo ulizoacha. Jitahidi, hakikisha unatoa sadaka yenye kudumu itakayokusaidia siku ya Kiyama. Tathmini leo inaonyesha watoto wema ni wachache ambao ukifariki Atakachofanya atakufanyia khitma, atakusomea Qur'an, akimaliza amemaliza. Haseme jamani, tukae mzazi tumchimbe kisima, tumjengee msikiti, tuchukue milioni 2 ya Kenya tupe kwenye markaz Muadh kwenye ujenzi uingizwe pale, kwa sababu sadaka yake itaendelea mpaka markazi ya Muadh ianguke yote, na haitoanguka leo, itachukua miaka mingi.